Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI Profesa Mohamed Janabi amesema JKCI inao uwezo wa kutoa huduma kwa watalii wanaotoka mataifa mbalimbali duniani kutokana na hospitali hiyo kuwa na miundombinu bora, wataalamu waliobobea, huku wakitumia teknolojia ya kisasa katika kutoa matibabu kuanzia hatua ya uchunguzi, matibabu na hata upasuaji wa moyo. Profesa Janabi ameyasema hayo Julai 30, 2021 baada ya kikao chake na viongozi na wataalamu mbalimbali kutoka vyuo vikuu vya nje ya nchi zaidi ya 8 vya nchi za India na Ukraine vilivyofanya ziara ya kutembelea vyumba vya upasuaji, wodi ya watoto na watu wazima, ziara iliyofanywa chini ya uratibu wa taasisi ya Global Education Link.
Sisi kwetu ni ile medical tourism na vile vile kwa wanafunzi wetu katika vitu ambapo siku za karibuni tutaandikishiana nao kwa kushirikisha Wizara ya Elimu na Wizara yetu ya Afya kwamba kwa nini wanafunzi wao wasisome part 1 kule ile nadharia, alafu ile practical wakafanyia hapa, kwa sababu sisi tutaruhusu zile hands on, mikono kabisa kwenye field. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumekubaliana nao leo kwa mazungumzo ya awali. Hayo mengine tutahusisha wizara husika na viongozi wetu wizarani kuweza kuyafanikisha zaidi. Wao vile vile wana wagonjwa wengi ambao huwa wanakwenda nchini kwao, na kama tulivyozungumza kwenye kikao chetu, tumewaomba kwa nini wao wasilete madaktari wao bingwa, hizo operations zikafanyika hapa, ambapo sisi tutapata ile training na hawa wenzetu wa nchi jirani watafaidika kutosafiri mbali sana kwenda kufanywa hizo operation.
Vyuo hivyo vilivyotembelea JKCI vimebobea katika utoaji wa elimu ya afya duniani, huku vikiwa na hospitali mashuhuri kwa utoaji wa matibabu ya kibingwa kwa kutumia teknolojia za juu. Zitashirikiana na JKCI katika masuala mbalimbali ikiwemo kutoa huduma za matibabu, kubadilishana wataalamu, wanafunzi na kutoa mafunzo kwa vitendo.
I'm sure that we have a great mutual future of cooperation, and such collaboration would be very interesting both for our students, and it would be very impressive if both doctors from Dar es Salaam and Kharkiv would mutual cooperation and for grow their level of education, level of methods of education, level of give service of medicine.
The infrastructure here is quite impressive. They have almost every specialty here, every good machinery, good infrastructure, well-equipped laboratories and operation theaters. So I observe that there is no need for patients to go out of Tanzania for very little treatments like that. That can be very well treated here as well. So they don't need to go abroad for any little treatment. They have a very well equipped system here. And moreover, the neighboring countries here can also get very good treatment here, as they have well state-of-the-art infrastructure here. So this can be a very good point for medical tourism as well. I would also like to thank I'm Managing Director of Global Education Link, Abdul Malik Molal, for arranging this meeting. It was really fruitful, and we are in collaboration with the Global Education Link since 2010. So I really appreciate for arranging this meeting, and we look forward to have very good collaboration with different universities and hospitals here.